Uhali gani na karibu mwanamichezo wa 2GENDAH TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali ya usio michezo siku ya leo. Kubwa hii leo ni mechi ya fainali kati ya Al Ahly ya nchini Misri na Kaizer Chiefs ya nchini South Africa. Na Al Ahly ikumbuke kuwa ndio mabingwa watetezi wa kombe hili ambapo wamechukua mara 9, na nikutajie tu mlolongo au michezo yao yote waliopitia mpaka kufikia hii hatua ya fainali la kombe hili la klabu bingwa Afrika. Ni kuanzie tu na Kaizer Chiefs ambao safari yao ilikuwa kama ifuatavyo. Kaizer Chiefs waliweza kucheza na Primeiro de Agosto ya nchini Angola, ambapo mechi ya kwanza Kaizer Chiefs akiwa nyumbani kwake alimfunga Primeiro de Agosto goli 1-0, ambapo hatua nyingine ya pili kuelekea kwa Primeiro de Agosto nchini Angola, Kaizer Chiefs pia aliweza kutoka naye suluhu ya bila ya kufungana. Hiyo ilikuwa ni hatua yake ya kwanza ya Kaizer Chiefs kuelekea hatua ya makundi. Na hatua ya makundi ulikuwa ni katika kundi C, ambapo kundi C hilo alikuwa na timu kama Horoya, Wydad Casablanca, Petro Atletico na Kaizer Chiefs yenyewe. Horoya hii ni ya nchini Guinea na Wydad Casablanca ya nchini Morocco, Petro Atletico ni ya nchini Angola na Kaizer Chiefs wenyewe. Katika mzunguko wa mechi hizi zote Kaizer Chiefs waliweza kujikusanyia alama 9, ambapo Wydad Casablanca akiwa amejikusanyia alama 13. Kwa hiyo Wydad na Kaizer Chiefs walifika hatua ya nusu robo finali ya kombe hili la mabingwa Afrika. Na nikutajie tu mechi zao. Kaizer Chiefs waliweza kucheza na Wydad Casablanca, waliweza kumfunga, na Horoya pia aliweza kucheza na Kaizer Chiefs, waliweza kutoka draw ya bila bila. Nyumbani kwao pia waliweza kutoka draw ya goli 2-2, na aliweza kucheza na Petro de Agosto ya nchini Angola. Kaizer Chiefs aliweza kumfunga goli 2 akiwa nyumbani kwake kwa Kaizer Chiefs, na alipoenda nchini Angola aliweza kuambulia draw ya 0-0. Na hiyo ndio hatua zao zote ambazo kutokea kwenye kundi C la kombe la Kaizer Chiefs, ambapo aliweza kufuzu hatua hii na kuelekea hatua ya robo finali. Robo finali aliweza kukutana na klabu ya Simba ya nchini Tanzania, ambapo aliweza kumfunga goli 4-0, ambapo Kaizer Chiefs alikuwa katika uwanja wake wa nyumbani ya goli 4-0. Alipoenda nchini Tanzania aliweza kufungwa goli 3-0 na kuweza kusonga mbele kwa aggregate ya goli 1 tu ya kuweza kufuzu hatua ya nusu fainali. Na nusu fainali hiyo hiyo pia aliweza kukutana na Wydad Casablanca, ambapo mechi ya kwanza kabisa nusu fainali Wydad aliweza kupoteza goli 1-0 akiwa nyumbani kwake, huku Kaizer Chiefs aliweza kumfunga Wydad Casablanca. Na alipoenda nyumbani kwa Kaizer Chiefs, Wydad aliweza kutoa naye suluhu ya 0-0 na kuweza kutinga hatua ya fainali, ambapo anaenda kukutana na Al Ahly. Na safari ya Al Ahly, yeye ni bingwa mtetezi, aliingia moja kwa moja katika kundi A, ambapo kundi hilo alikuwa na Simba, AS Vita nchini Congo, Al Merreikh nchini Sudan na Al Ahly yenyewe. Na Al Ahly katika kundi hili aliweza kushika nafasi ya pili akiwa amejikusanyia alama 11 kuelekea hatua ya robo fainali. Na kundi hili aliongoza Simba akiwa amejikusanyia alama zake 13 na kuweza kutinga hatua ya robo fainali. Robo fainali ya kwanza kabisa alikutana Al Ahly na Mamelodi Sundowns, ambapo hii ilimletea sitofahamu kocha Pitso Mosimane, ambapo alipofika nchini South Africa aliletewa zongo Aliletewa zogo au zongo na mashabiki wa Mamelodi Sundowns na kuweza kumuita Pitso Mosimane kwamba ni msaliti wa nchi yake na timu yake ya zamani hii ya Mamelodi Sundowns. Al Ahly akiwa nyumbani kwake aliweza kumfunga Mamelodi goli 2-0, ambapo alienda mkondo wa pili wa mechi hii alikutana naye Mamelodi aliweza kutoa naye suluhu ya goli 1-1 na Al Ahly kuweza kufuzu hatua hii ya nusu robo finali kuelekea nusu finali. Na nusu finali yake ya kwanza Al Ahly aliweza kumshindilia Esperance goli 3-0, ambapo alipoenda nyumbani kwake Esperance aliweza kufungwa tena goli 1-0 ikiwa na idadi ya goli 4-0 na kuweza kutinga hatua ya fainali ya kombe hili la mabingwa Afrika. Na ikumbukwe Al Ahly kombe hili alilichukua mara 9 akifuatiwa na TP Englebert Mazembe ya nchini Kongo, ambapo yeye alichukua mara 5 na hii ni mara ya 9, na leo hii akichukua kombe hili itakuwa ni mara yake ya 10 na mfululizo kuchukua mara ya pili mfululizo kama akiweza kumfunga Kaizer Chiefs. Na Kaizer Chiefs ni mara yake ya kwanza kutinga hatua ya fainali, na akichukua atakuwa ni mara yake ya kwanza kwa Kaizer Chiefs kuweza kuchukua kombe hili la mabingwa Afrika. Na nitakuletea kila update inayoendelea katika mchezo huu wa fainali la kombe hili la mabingwa Afrika, magoli mpaka kuelekea hatua ya mikwaju ya penalty au muda wa nyongeza. Tufuatilie tu kupitia 2GENDA TV, tutakuletea, tutakuhabarisha habari zote takatokea katika mchezo huu wa fainali la kombe hili la mabingwa Afrika kati ya Al Ahly dhidi ya Kaizer Chiefs itakayopigwa katika dimba la Mohamed wa tano nchini Morocco. Na kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2GENDA TV kwa habari na matukio mbali mbali. Wachezaji wa Al Ahly wakiwa wamepasha misuli joto ambapo kwa kuweza kukabiliana na fainali hii, na huku Pitso Mosimane akionekana katika mkutano na waandishi wa habari, na pia hivyo hivyo Kaizer Chiefs pia wakiwa katika moja ya mazoezi yao ya mwisho, huku wakiwa na furaha tele kuelekea fainali hii ya Al Ahly. Na pia tunamwona kocha wa Kaizer Chiefs Stuart Baxter naye pia akiwa anazungumza na waandishi wa habari. Na kupitia ukurasa rasmi wa Twitter wa kocha Pitso Mosimane ameandika kama ifuatavyo, anasema kuwa 8 months we have protecting and kept this precision trophy in our cabinet. Now our last big push to make tomorrow preparation and through plan set to be excused. Also thanks for inspiring message Espin from South Africa. Now everything is in the hands of Almighty God. Hiyo ndo maneno ya Pitso Mosimane. Na kupitia kapteni wao wa Kaizer Chiefs pia aliandika maneno haya katika mkutano na mwandishi wa habari wa ni kapteni wao Bernard Parker ameandika kama nikusomee, anasema kwamba this is every player's highest dreams. As a player you strive and work hard to reach these situations, and here we are in this situation. We worked hard to get here. We stuck together as a team. We support and uplifted one another, so we deserve to be here. Hiyo ni kauli ya Bernard Parker, ni captain wa timu ya Kaizer Chiefs. Kwa hiyo amewatia nguvu, tunaweza tukasema kwamba kwa lugha isiyo rasmi ya Kiswahili anasema kwamba Hii ni ndoto ya kila mchezaji. Kama mchezaji unahitajika na ujitahidi sana kufikia hali hii, na hapa tuko katika hali hii tulifanya kazi kwa bidii kufika hapa. Tulishikamana pamoja kama timu, tuliungwa mkono na kuinuliwa, kwa hivyo tunastahili kuwa hapa. Kwa wao pia wanastahili kuwa katika fainali hii ya kukata na shoka kati ya yeye na Al Ahly. Hayo ndio maneno ya captain wa timu ya Kaizer Chiefs. Kwa hiyo tusubiri tu muda ukifika tujue nani ni nani ambaye atakaweza kunyanyua kwapa juu na kuiheshimisha nchi yake. Tunasema ni vita kati ya Misri dhidi ya wa South Africa, na tufuatilie, tutakupa kila ile habari hizi zote zitakazo tokea mwanzo mchezo huu mpaka mwisho wa mchezo huu.